Welcome back. Hii ndiyo ile segment ambayo tunakuwa na mtu ambaye amezungumza kitu kinachofanana na Kiingereza alafu tunajifunza naye, na leo tupo na Pastor. Pastor nani amezungumza nini? Tumwangalie, then I'll be right back for correction. Let's go.
Men faces war. Men covers for one another.
Well, kosa la pasta hapo ni tense inaitwa simple present. Hii ni tense ya tano kwenye program zetu za grammar, lakini pia kwenye kitabu. Kama una kitabu cha English Made Easy, hii tense ipo ukurasa wa 21. Ni tense ambayo tunapozungumzia watu wengi, matendo yanabaki kama yalivyo, hayaongezwi chochote wala hayabadiliki, right? Kwa hiyo hauwezi ukasema men alafu kaweka faces au men covers. Hauwezi kusema covers kwa sababu tayari kuna wingi huku nyuma men. Sawa sawa. So kosa la pasta ni kwamba ameongeza s sehemu ambazo hazitakiwi kuongeza s. Lakini kama subject yako ni umoja, basi main verb yako itaongezeka s, es au ies. Again, tuwe makini na grammar sana sana kwenye hizi tenses, sana sana hii simple present inachanganya sana sana. Utakumbuka tulikuwa na segment ya mheshimiwa January, naye pia alikosea tense hii.